Faida nyingine ya kuonyesha fadhila za masiku haya, ulama wanasema anna Allah azza wa jal akmala linabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam din al-islami fi yawmin min ayamiha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkamilishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hii dini ya Uislamu katika siku mojawapo miongoni mwa masiku haya 10, wa huwa yaumu Arafa, nayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa imo ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja, sawa? Alimkamilishia Allah subhanahu wa ta'ala kumkamilishia mtume wake dini katika siku hii, hina nazala ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam qaulullah ta'ala, pale iliposhuka kumshukilia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kauli yake Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimeikamilisha juu yenu dini yenu na nimezitimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Aya hii ilimshukia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kana alayhi salatu wassalam qa'iman bi Arafa yawm al-jum'ah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amesimama katika uwanja wa Arafa kilimani pale Arafat, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama alivyosimulia Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo dini imekamilishwa katika moja ya masiku ya siku hizi 10